Halo halo, kama siku zote hapa ni ndani ya CB Media TV 254. Hapa ni nyumbani kwa wasanii. Hapa ni stori za wasanii, wasanii ambao wameshaibuka kwa game, wasanii ambao ni ibuka ndio wanakuja kwa game. Hapa hivi ndio tunapiga mambo yao. Na hii leo kwa nyumba niko na mgeni Daktari Aliko, namaanisha Dr. Aliko ako ndani ya nyumba. Karibu ndani ya CB Media TV 254.
Asante kwa kunikaribisha kwenye TV yenu, CB Media.
Yeah.
Nashukuru kwa kunikaribisha.
Okay. Sasa Dr. Aliko,
Yes.
mimi nakujua kama Dr. Aliko.
Yes.
Hebu eleza mtazamaji wewe ni nani tafadhali?
Okay, mimi najulikana kama Alfred Kosgei na jina la kiusanii ni Dr. Aliko. Dr. Aliko nimefanya kuchukua hiyo jina kama Alfred, letters ya kwanza na Kosgei. Hiyo ni Dr. Aliko.
Okay.
Na mimi pia ni medical practitioner, ndo maana najiita Dr. Aliko.
Kuambia tuko na daktari ndani ya nyumba. Yes, si daktari tu wa kupasua, lakini bado kupasua mistari. Dr. Aliko ndani ya nyumba. So Dokta, unatokea pande gani Kenya hii bwana?
Yes. Mimi natoka upande wa Rift Valley, Eldoret, place inaitwa Kesses. So najua wengi wenu mmesikia place kama hiyo.
Okay.
Natoka huko.
Yeah.
Lakini niko Pipeline kikazi.
Alright.
Yeah.
Hapa ndani ya Sauti ya Sanaa tunazungumzia mambo na usanii tupu. Ni usanii tupu tu. Yes. Kwa usanii tukuje saa hapo saa kwenyewe sasa.
Yes.
Unafanya kitu gani?
Mimi naimba nyimbo za Injili na nimeimba wimbo tatu
Kweli.
ama nyimbo tatu. Nimeimba nyimbo tatu, mbili nimerekod, zingine ziko yeah, in process.
Ziko jikoni sasa ndio zinakuja kukuja.
Yeah.
So to expect tu vitu zinaanguka kuanguka moja baada ya ingine, moja baada ya ingine.
Yeah. Baada ya ingine kwa mpigo.
Okay. Unaweza tuambia maybe ni sababu gani ilikufanya ama ilikuinspire kuandika nyimbo kama hizi?
Yes, sababu mingi zimenifanya nikaandika nyimbo kama hizi. Kwanza kabisa ni mambo na maisha, changamoto.
Yeah.
Mimi pia nimeona watu wakipitia changamoto mingi. Ukiona kwa nyimbo zangu kuna changamoto nimeziweka, nimezitaja. Ukiona pia kuna nyimbo za furaha zinazoabudu Mungu, like nyimbo za kumpea shukrani Mungu. Actually kwa changamoto zote ametuwezesha.
Tuzungumzie hii wimbo ya God Has Done.
Yeah.
God Has Done.
Yeah.
Inasonga vizuri? Yes. Sasa hebu tueleze mambo yake, sababu maybe ilifanya mpaka useme nyewe Mungu ametenda.
Mimi kwa sasa naweza sema Mungu ametenda kwa maisha yangu. Kusoma kwangu ni Mungu. Like hata kukua Nairobi ni Mungu. Nakumbuka wakati nilikuja Nairobi, hata sikuwa nimewahi kuja Nairobi. So nilikuja nikitafuta kazi kama nimemaliza shule. So ikabidi nimekuja hapa, na ndio maana nikaiweka wimbo huo, God has done, because he has really done in my life. Another thing, najua watu wengi naona testimonies from people that Mungu ametenda makuu. Saa zingine unatoka nyumba ya maskini kabisa, wale wa mwisho, lakini unapata unainuka, Mungu anakuinua.
Ni kweli.
So ndio maana nikasema Mungu apewe sifa.
Okay.
Yeah.
Kama maybe unaweza kuuza mistari mbili tatu. Mungu ametenda bwana. Unajua kama lazima tu unashukuru tu mistari mbili tatu hapo, basi itakuwa fresh bwana.
Yeah. Hiyo ni sawa.
Kabisa.
Nikaimba wimbo wenyewe unasema, God has done, has done for me. God has done, has done for me. God has done, has done for me. Shukuru Mungu. He has done.
Kweli.
Baba has done, oh. God has done, has done for you. He has done, oh. Shukuru Mungu, he has done for you. God has done, oh. God has done, has done for you. God has done, oh. God has done, has done for you. He has done, oh. God has done, has done for You.
Haya, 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 haya.
Shukuru Mungu, he has done for you.
Kweli nimekubali.
Yeah. Mungu ametenda.
Kuna wale wasanii ambao unaangalia kweli, mimi niko hapa, wako pale juu.
Yeah.
Ungeweza taka kufanya kazi na nani sasa, ile collab tu, ama nani kielelezo wako pale juu?
Mimi nimeona wasanii wengi, wasanii wengine kama wenye wako Rift Valley wenye nawajua sana, kama Mwalimu Kendagor, kama Jose Jose ambaye huyu Jose Jose amebobea sana kiusanii.
Yeah. Kweli. Aha. Kweli, kweli.
Saizi ni mwanamuziki mkubwa huko Rift Valley. Nyimbo zake zinajulikana sana. Hata nyinyi najua mnazijua.
Yeah.
Yeah. So ningependa kufanya collab na watu kama akina Jose Jose. Yeah, nami niinuke. Mimi ni msanii ibuka, niinuke pia.
Okay.
Yeah.
So mahali umekusikia, mahali wanakuona, wajue unakuja.
Yeah. Wajue nakuja, nawakaribia.
Neema ya Mungu.
Asante.
Ni kweli.
Yeah.
Sasa Dr. Aliko, hapa sasa katika ile mambo na mamitandao hapa, watu wakupate vipi bwana kwa social media handles zako?
Mimi social media najulikana kama Dr. Aliko. Ukienda Facebook, uende TikTok, uende Twitter ama X, utanipata kama Dr. Aliko. Na pia unaweza nitafuta personally na my number pia. Unaweza nitafuta unanijua pia.
Wewe uko available kabisa.
Yeah. Niko available.
Dr. Aliko ako kwa mitandao zetu. Yes, ukitaka Twitter ambayo ni X, ukitaka Instagram, ukitaka YouTube, Facebook, hadi kwa WhatsApp.
Yeah.
Ako free. Mtafute pale, alafu tuinuane. Karibu ndani ya CB Media TV 254 na asante kwa sababu ya kuwa pamoja nasi, asante kwa sababu ya kutenga muda pamoja nasi.
Yes.
Tumeshukuru sana.
Nashukuru pia.
Karibu kabisa.
Asante.
Thank you.
Papa has done, shukuru Mungu, he has done for you. God has done for you. God has done for you. God has done, amekutendea. Shukuru Mungu, he has done for you. God has done for you. God has done for you. God has done, amekutendea. Shukuru Mungu, he has done for you. God has done, oh. God